Nimekuachia yule mtu umpeleke sehemu husika ambayo ni makaburini. Umekwama wapi? Ha?
Kwa sababu alikuwa na nguvu za ziada,
Haya.
nikaamua kumtupa.
Haya. Limekwisha hilo. Hawezi kutusumbua sisi kikaragosi mdogo kama yule. Sawa sawa?
Sawa.
Nitaangalia upande wa pili. Lazima tumshindwe yule. Sisi ndio wakulu wa nchi wenyewe. Hatushindwi na chochote chini ya ardhi. Sawa sawa?
Sawa.
Hivi Anifa simuoni? Yuko
Ameenda kumfunda mwali wake kwa Mazawadi.
Jamani, jamani. Anifa naye kawa kungu. Yaani yeye kama kashindwa kuzistiri chupi zake na kuzianika hadharani, ataweza kumfunda mwali kweli yule? Mimi asimama mimi nikupe.
Naongea wewe.
Mbona kungu? Maajabu.
Bepari vipi?
Mguu. Mimi masiala sitaki mguu.
Bepari, mimi si ya kutania. Ila leo niko serious. Nimemwona Mazawadi akimlaza ndugu yako yule makaburini. Kibaya zaidi walikuwa na mwanae Zawadi. Nimemuona kwa macho yangu haya mawili.
Unajua Maguru akili una. Wewe alikwambia nani kwamba marehemu anarudi?
Hebu acha masiara. Shemeji. Unajua ni mtu wa kusani, ila nimekosea sina maanisha. Nimemshuhudia ndugu yake. Ila kama hutaki kuniamini, sawa.
Toka.
Bepari, wewe si mbishi.
Atachoka bwana.
Sawa, sawa, uamini. Bepari, sawa.
Ujiamini.
Sawa.
Unajua huyu usimsikilize. Huyu akili zake sio. Pale kwa Mazawadi pale kuna mwali gani?
Mimi mwenyewe simjui mwali gani pale. Ila wiki katoka tangu asubuhi hapa. Nasema naenda kumfunda mwali. Mimi na wewe tuulizane.
Yaani haiwezekani mtu kafa na akakutwa kabisa kwenye uwanja, alafu leo hii arudi.
Mimi na wewe ndio tuulizane.
Hii si yenyewe imekaje kaje, ila cha msingi fanya maarifa tu, ukishamaliza kupika uende ukamfuatilie.
Haya, sawa.
Umekaa hapo.
Yaani wao usinione tu nimetoka nje. Lazima uje. Wewe.
Sasa si mume wangu jamani.
Alafu unajua nini babe? Jana yule Pimbi Maguru alipokuja unipa ule umbe wake, nikajua tu linantania mbwa lile. Lina utani.
Kwani nyinyi mnakuwa na utani mpaka katika familia zenu?
Jana kuna kitu tulikuwa tumebeti. Sasa wakati tumebeti, yeye kaeka hela. Mimi nimeweka Anifa. Sasa nikajua tu kameshinda. Ndio maana kakaja kunipanga vile. Anagobu.
Unajua tangu jana hajafika. Usije ukawa umemweka bondi.
Kongosu. Kwani jana wewe si nilikwambia ukamwangalia wa mama Zawadi, ina maana hujamkuta au?
Jamani mume wangu nilienda. Na nilipofika niliambiwa kuna mwali yoyote pale.
Au utakuwa kamepata kabwana kanamchanganya. Ah. Ngoja. Ana bwana wake anaitwa nani?
Nani? Maguru?
Ah, Maguru ni mbwa yule bwana, sio Maguru bwana.
Ni nani?
Kafiri. Ndio bwanake kafiri. Sasa ngoja nikamwangalia, sawa?
Kama
Narudi sasa hivi. Narudi.
haya.
Ah, leo umeniweza leo. Wewe umeniweza mbwa. Yaani mbwa wamehakikisha wanalaza nje. Sasa hapa pia taelezana. Wose umeita janja? Sawa. Si mnafanya mmeniweza. Ah, nyie ndo wa mabingwa wa mji. Baridi. Nyie si mmeniweza bwana. Tutaonyeshana tu. Hii nyama ni ngumu leo. Sio kumeza kugumu ndo leo.
Kafiri, kafiri. Yaani unajichua alafu unajiachia kabisa kama upo na demu vile, kumbe upo na mgando.
Hivi wewe bepari, wewe unanitafutaga nini? Nakuuliza swali. Mbona wewe unanishobokea sana alafu mimi sina time na wewe? Eh? Sasa kwa taarifa yako wewe, hujui tu. Ufundi wa dada yako ndo unanipagawisha mpaka sasa hivi. Eh, ujue sasa. Yaani dada yako ni fundi hata piano au panga boy likasome kwa sababu alikuwa akinitoa buza, ananipeleka kwa mparange, mwisho siku ananipitisha tandika njia za chochoro. Wewe unafikira mimi nitashinda kuchanganyikiwa? Na ndio maana nikiangalia hadi picha mimi nachanganyikiwa na maliza shughuli zangu.
Kafiri, kafiri, tuheshimiane, tuheshimiane kafiri. Tena jua mimi yule ni ndugu yangu ujue. Si matusi hayo unanipa mimi matusi haya. Mbona una heshima wewe? Eh? Mbona una heshima wewe kafiri?
Mimi naye kwa kuropoka. Nisamehe shemeji, nilikuwa sina maana hiyo bwana boyfriend.
Koma wewe, koma, mimi si shemeji yako. Tena kafiri, fanya ukamtoelea huko ndani.
Nya. Ish. Yaani kumbe na wewe kichaa kishaanza kukuingia eh? Kwa akili zako wewe unahisi dada yako yupo humu ndani? Eh? Wewe si ndio ulikuja kurupu kurupu hapa umemvuta vuta ukaona kama anajisonsomora manyama ya dada yako. Unakaa una wivu, unamuonea wivu dada yako. Sasa toka siku ile umchukue hajawahi kurudi humu ndani. Na alirudi juzi, sijui alikutoroka huko kwa bahati mbaya. Sasa na mimi fara nilivyokuwa mara mara ya ng'ombe, akaja akanifumania huko. Kachoropoka paka sasa hivi sijui yuko wapi.
Kafiri, tokea jana asubuhi dada yangu hajarudi nyumbani. Sasa ole wako kafiri, kama ikibainika umemfungia humo ndani kenge nyau mkubwa wewe, nitakuloga.
Ndani hayupo. Hayupo. Na mimi sasa hapo nishaanza kupata kawivu. Kama kwenu pia hayupo. Aha, nimekumbuka. Kuna kabwege kamoja waga kanamfuataga fuataga kanamsumbua kanauza kama tikiti maji pale. Na kwa itakuwa ndo yuko kwake. Na ninyi mfumania na mvunja meno awe kibogoyo.
We, ishia hapo hapo, ole wako mguse. Nitakachokufanya hutokuja kuamini, nitakumanua mbwa wewe.
Wewe unataka kunifanya wewe chiba. Eh? Hivi unajua Mungu kakusitiri sana. Angekupa vitu vyote wewe ungetusumbua wewe, ndio maana akakuvunja mguu mmoja chiba mkubwa wewe. Mimi nashinda hata kumtwanga vile. Hivi ameniona hapa. Mugore wanje. Mugore wanje ndaziye kukuvyura. Abagomba kukutwara kukifo jewe singomba. Acha!
Umeisha kwani? Ai! Wala kukupeleka kirahisi rahisi. Kwani roho hazijatoka? Aha, kumbe ni wewe. Nipeni mtu wangu, sio kama unanitolea macho kama paka amebanwa na mlango fara nyie. Alafu mnajiona mmewini. Sikilizeni nyie.
Ndani ya kaburi anaingia mtu aliyekufa. Kama unahitaji nikuue ili ufanikiwe kuingia ndani.
Kumbe mnataka kuniua, si ndio? Ah. Kwa hiyo mnajiona mmewini kabisa kiasi kwamba mmemchukua mtu wangu alafu mnataka kuniua na mimi. Sawa? Eh? Hamnijui nyie mabwege. Hamnijui? Hamnijui, hamjai kuiona rangi yangu mpya nyingine. Yes, mnanichukulia kafiri kafiri. Mimi ni kafirina. Sasa sikilizeni. Wewe na mama yako nawapa masaa 24. Namtaka mtu wangu. La sivyo nitakachokuja kukifanya hapa. Nitakachokuja kukifanya hicho kikundi chenu. Kwanza kikundi kenyewe kakichawi kakibwegebwege. Mimi nawaheshimu tu. Msifikiri nimeshindwa kumtoa humu ndani. Namtaka mtu wangu. Nimemaliza. Narudia tena. Namtaka mtu wangu. Hamjui. Nasema tena, narudia kwa mara ya mwisho. Masaa 24 namtaka mtu wangu. Nitolee macho kama ng'ombe ambaye anachunwa kabla hajachinjwa.
Nimekuachia yule mtu umpeleke sehemu husika ambayo ni makaburini. Umekwama wapi? Ha?
Kwa sababu alikuwa na nguvu za ziada.
Haya,
nikaamua kumtupa.
Haya, limekwisha hilo. Hawezi kutusumbua sisi kikaragosi mdogo kama yule. Sawa sawa?
Sawa.
Nitaangalia upande wa pili. Lazima tumshindwe yule. Sisi ndio wakulu wa nchi wenyewe. Hatushindwi na chochote chini ya ardhi. Sawa sawa?
Sawa.